News TV, Jicho la Tatu.
Natumai mko vipoa. Karibu kwa uchambuzi wa Gumzo News TV, ambapo hii siku ya leo tunataka kufanya jambo tofauti, na leo tuko na mzee hapa mkongwe, anataka leo anisaidie kuhusu kufanya uchambuzi wa siasa za Western, ambapo siku ya leo tunataka kuweza kuangalia siasa za Western jinsi zilivyo, na huyu mzee labda ataweza kujitambulisha kwa majina. Karibu sana mzee, karibu sana. Hii ni Gumzo News TV.
Asante sana, asante sana.
Karibu, labda unaweza jitambulisha labda kwa majina.
Mimi kwa majina naitwa Hussein Abrush na nilizaliwa Mkonje area na nikahamia Dapoyeti. Sasa mimi ni mkaaji wa Dapoyeti katika Taribu.
Asante sana. So kwa siku ya leo ni kukuita hapa ama kukutafuta, tunataka tuweze kuangalia hizi siasa za Western, ambapo jinsi mambo yanavyoelekea. Ukiangalia Western tumeweza kuona Mudavadi na Weta waliweza kujiunga na Kenya Kwanza. Wakati walipojiunga na Kenya Kwanza, President William Ruto akaweza kupatia nani kazi? Akaweza kupatia Wetangula akakuwa speaker wa National Assembly, huku Mudavadi akaweza akampatia akawa Prime Minister. Mwisho bado akamwongezea majukumu mengine akakuwa kwa docket ya Foreign Affairs. So tunataka tuweze kuangalia siasa za Western, ambapo pia Atwoli alikuwa akijaribu kuunganisha watu ya Western ambapo waongee lugha moja. Hata akaweza akapatia labda huyu nani alikuwa Mudavadi, akaweza kumfanya kuwa msemaji wa Western.
Yes.
So mimi nataka tu kwa siku ya leo tufanye uchambuzi, kwa sababu tena kuna taarifa zimetokea hii wiki kuwa huyu Mudavadi anataka kuvunja chama chake ajiunge na UDA. Na UDA wametaka kupanua nafasi zao za chama, ambapo kutakuwa na three deputies wa chama, ambapo kutakuwa na Rigathi Gachagua, alafu wanataka waunde nafasi zingine mbili za two deputies. Kumaanisha sasa hapo wanaundia nafasi Mudavadi akivunja chama chake akuja kuwe deputy, Wetangula kama atakubali pia hivyo. So wewe unaonaje kama hizi chama zitavunjwa?
Asante sana kwa kunipa hii fursa, na ukweli ni kwamba kujiunga na hiyo chama sio mbaya, lakini kuna hatari fulani kidogo mbele ya hao watu. Wewe ukiangalia kindani, tutaanza na rais mwenyewe. Rais alikuwa na chama chake, ilikuwa inaitwa
URP.
URB. Na wakati aliambiwa na rais mwanjilishi wetu ambao ni rais mstaafu Kenyatta, alivunja chama Kenyatta tu, yani akiwa na Uhuru Muigai Kenyatta akavunja chama akajiunga na Jubilee.
Kenyatta 1 ama Kenyatta 2? Kenyatta.
Wakati tulipofika alikuwa na mahali pa kwenda.
Hakuwa na mahali pa kwenda
Sasa unaona kuna hatari kubwa ambao Mudavadi wetu ambao tumeamini ama tumeanza kuamini kama kijana wetu. Unajua Mudavadi ni kijana mdogo, sio mzee, na tumeamini yeye.
kabisa kabisa.
Sasa akijaribu,
Mtu akifika 60 hajafika mzee, hajakuwa mzee.
hajafika mzee, ingawaje ni mzee lakini hajafika mzee. Kwa maana sasa ukisema hivi mtu wa miaka 70
Na kweli
sasa hajafika mzee, ni kijana mwenye tumeamini, tumeweka mbele. Lakini akifanya makosa ya kuvunja, for example, waje turudi nyuma kidogo. Kwa mfano pipi, wewe unajua mwanamke
mwanamke bibi
pipi, mwanamke anapoolewa ana kwake, anakuwa na nini? Sasa anakuwa na meko, na anaweza kufunja meko yake aende apikie kwa meko ya mwingine.
anakuwa na meko. Ni ngumu
Kwa nini?
kwa sababu haiwezekani kwenda kupikia kwa meko ya mwenzake na yako na yake.
Basi sasa Mudavadi Akijaribu kuvunja chama chake ajiunge na hicho, amepoteza pakubwa sana. Kwanza sisi watu ya Western hatutakuwa na yeye imani. Tulikuwa na yeye imani kubwa na hatutakuwa na yeye imani. Kwa maana sasa wakati ataenda huko na afungiwe nje vile mwenzake alifungiwa. Si unaona ni tabu.
Ni tabu. Yenye sasa unamaanisha atafungiwa nje, sasa ibaki ana mahali pa kwenda.
Hana mali
Ndio maana sasa inakuwa ukatoa mfano ya Meko.
ya meko kwa mama.
Pia mfano ya pili ukatoa kuhusu Ruto vile alikuwa na URP wakati mambo ilienda vile ilienda UDA, nini Jubilee, ikabidi sasa ndiye akaform UDA.
Yeye hakuform.
Akaform UDA.
Hakuform. UTA ilikuwa na ilikuwa ya Wakamba.
Aha.
Kuna mtu Wakamba,
Wakamba ama aha.
kulikuwa kwanza na wamama watatu ndio walikuwa wenye chama.
Aha. Aha.
Wakawajia, sijui alikuwa gavana ama nani, mzee mmoja huko, nimesahau jina yake.
Aha. Mhm.
Sasa yeye ndiye alifanya nini? Sasa Ruto akaingilia huyo, sijui vile waliongea na akaingia hapo.
Aha.
Sasa lazima uelewe ya kwamba ukweli ni kwamba UTA sio chama cha Ruto.
Akaingia hapo.
Chama ya Ruto ilikuwa URP.
URP. Aha.
Sasa iko kwa mfano walio wanasema ukuinjirira kwa nula kwena hombe. Yaani kuna mnyama fulani alichimba shimo, basi akakaribisha ingine.
Ehe.
Sasa hii ingine ikafanya nini? Ikamtoa.
Ikamtoa.
Na ingine ilikuwa nini? Ngamia.
Ngamia.
Ngamia wakati ilienda ikauliza mtu, saidia, mvua inaninyeshea, waje niweke mabua.
Wacha tu niweke mapua.
Basi ilianza kufanya nini? Kuingia ndani. Sasa ndio rais wetu.
Ndio rais wetu sasa.
Lakini rais wetu hana chama. Chama yake ilikuwa URP.
URP. Na ilimezwa na Jubilee.
Na ilimezwa na Jubilee. Wakati ilimezwa na Jubilee, sasa wakati alifika pale ikakuwa ngumu. Sasa akaona nijipenyeshe hapa. Sasa Mudavadi akifanya makozo ya kuvunja ANC, hana mali.
Hana mahali. Hatakuwa na mahali pa kwenda.
Hata kuwa mahali pa kwenda.
Mhm.
Mtu wa pili, sijui tunaenda haraka, sijui tunaenda pole pole.
Ni sawa tu. Ni sawa tu, tuko tu sawa tu, tuko sambamba.
Mtu wa pili akiwa na mzee wetu Wetangula.
Ni Wetangula.
Unajua Wetangula ni mkubwa wa Mudavadi. Hiyo lazima tuelewane.
Aha.
Sasa ni mzee.
Mhm.
Yeye naye akijaribu kuvunja, basi atakuwa na shida.
Ajiunge na UDA.
Kwa maana
Maana gani? Mhm.
OTM
ODM. Aha.
ilikuwa vyama vingapi?
Mbili.
Hii ikiongoza na Mama Witi akiwa ni Julia Wethambo kutoka Western, ambao ni mama kutoka area ya nini ya Busia.
Mhm. Western. Ya Busia huko.
Alitanganywa na mzee nani? Kalonzo.
Aha.
Tufanye hivi na hivi. Sasa wakati Kalonzo alimtanganya akaingia box.
Kalonzo mmoja huyu tu.
Kalonzo, Stephen Kalonzo Musyoka.
Musyoka. Ehe.
Basi wakati walienda sasa, Kalonzo akasema huyo atakuwa vice sijui nini. Julia Odhiambo anasikika.
Hata nowadays hasikiki.
Chama
Hasikiki, labda ODM
jiko. Sasa ikabaki Stephen Kalonzo Musyoka ndiye mwenye chama.
ndio mwenye chama.
Sasa akakuwa Stephen Kalonzo Musyoka amehifadhi OTM chungwa moja na nusu.
ODM. Ehe.
Unaona? Chungwa moja na nusu.
Na nusu.
Yeye akiwa kiongozi. Huyu asikiki, mwenye alikuwa na chama asikiki.
Hasikiki tena. Hasikiki tena.
So Wetangula naye akijaribu kufanya mchezo itakuwa hivi.
Mhm. Itakuwa hivyo.
Sasa hawa watoto wetu wawili hawa wasifanye makozo, wasijaribu kufanya makozo ya kuambiwa kuja pande hii. Hapana.
Tuvunje chama.
Hapana.
Aha.
Tuko na maserikali makuu.
Mhm.
Ukiangalia kindani utakuja upate ya kwamba wewe ukipeleka pale hata tuseme Zambia, Malawi, Joyce Banda hakukuwa wa chama kimoja na nani na mwanjilishi yake.
Na
Lakini wakati walifanya joining parties, yeye alichaguliwa kuwa vice president.
Vice President
Ni wakati president alikufa alinyakua nini?
alinyakua mamlaka
Mamlaka. Sasa hakumaanisha wafunge chama. Kila mmoja alikuwa na chama chake. Lakini italingana na maelewano bila itakuwa.
na maelewano vile itakuwa.
Hao wakubwa wetu, hao wakubwa wangu, lazima wakuwe na masomo, Masomo hii itaanza kutoka kwa serikali yenye awali. Mzee Kenyatta aliambia Ronald Ngala akiwa ni KATU. Wakati huo Ronald Ngala alikuwa chairman for KATU.
KADU.
Basi akasema tuvunje hii chama tutengeneze chama kimoja, yani kikuwa na nguvu, ikiwa nini KANU.
Ikuwe na chama kimoja.
Ngala aliendelea kuwa na chama,
Hakuendelea.
wafuasi yake waliendelea kuwa na chama, si walienda wakiendanga.
Hakuendelea. Walienda wakaenda.
Sasa Mudavadi akijaribu kuvunja, amejishika kisiasa, amejishika kila kitu.
Kwa sababu nakumbuka Ruto, President Ruto vile alikuwanga kwa kampeni, alikuwa anasema oh, hizo chama ya kabila moja, oh sijui Briefcase Party. Hata nakumbuka nani juzi pia alikuwa ameanzisha hiyo siasa. Alikuwa Malala. Malala akasema hawa watu inafaa wavunje hii chama yao, wakuja. Haiwezi kuwa chama inaongozwa na kabila tu moja. Si labda hiyo ndio sasa nani anachukulia hapo. Mudavadi na Wetangula wameona hii kejeli imekuwa sana. Wacha tujiunge na wengine.
Nauliza wewe, vice chairman wa chama cha ANC anatoka wapi?
Sijajua.
Na wakati 2013 unajua Mudavadi alikuwa pilot paper
Kwa ballot paper, yes, nakumbuka 2013
na makamu wake alitoka wapi? Sasa alitoka Kikuyu.
ilikuwa Jeremiah Kioni.
Na kabila gani?
Mkikuyu.
Sasa itakuwa ni chama kimoja, ni watu wamoja ama ni tofauti?
Basi itakuwa ni watu tofauti.
Basi sasa chama cha ANC haimaanishi ya kwamba ni chama cha mtu mmoja, hapana.
Itakuwa ni watu tofauti.
Ni chama cha Wakenya. Huyu kijana amejaribu kusupply Kenya kwa ujumla. Na hata saa hizi nafikiri sina ukweli sana, sijafuatilia siasa, lakini iko vile ilivyo. Kuna mtu mmoja sijui ni MCA sijui ni MP kutoka kwa Kikuyu akiwa alipita kwa chama cha ANC. Itakuwa ni chama cha ANC ni cha Waluhya.
Haitakuwa ni Waluhya.
Kitu yenye wangejaribu wange inside chama ikuwe na nguvu.
Ikuwe na nguvu.
Na wakifanya joining government sio shida.
Sio shida. But
Kalonzo alikuwa ODM.
ikianza
Mheshimiwa Rais mstaafu Kibaki akakuwa president. Na alikuwa na chama gani?
President alikuwa PNU.
PNU. Na wakati walipiga kura ikaonekana amelemewa na wabunge fulani. Sasa aliita Kalonzo akakuwa vice.
Aliita Kalonzo akuwa vice
Mbona aite Kalonzo akuwe vice? Na Kalonzo alikuwa mtu wa chungwa moja.
wa chungwa moja. Oh, kumbe Kalonzo 2007 alikuwa kwa chungwa.
Kalonzo wakati alichukua chama kutoka kwa Odhiambo ameenda
Wakati hiyo sasa, wakati hiyo chama ilikuwa mbili. Wakati hiyo na Raila alikuwa wapi sasa?
ODM. Raila alikuwa sasa ODM chungwa moja.
Oh, chungwa moja
ODM chungwa moja. Kalonzo Stephen vice president akakuwa ODM chungwa moja na nusu.
na nusu.
Chungwa moja na nusu.
Na nusu.
Symbols yake iko chungwa moja na nusu. Na huyu ni chungwa moja full.
Full.
Unaona? Na alichukuliwa, nakumbuka ulisikia akisema nitapita katikati.
Katikati.
Sasa katikati ilikuwa wapi?
Nakumbuka.
Sasa alikuwa katikati ya Kibaki na Raila.
Ya Kibaki na Raila. Oh. Aha, ndio nimeelewa sasa.
Ongeza jina Wiper.
Wiper.
Sasa
Kumbe sasa hapo ndio Wiper ikazaliwa. Aha. Aha.
Sasa Mudavadi kama kijana wetu asijaribu kufanya makosa ya kuingia huko, atafungiwa nje.
Atafungiwa nje kwa siasa za Western.
Atafungiwa nje kwa siasa za Western, atakuwa amesika sisi.
Na wewe huoni labda Ruto anataka hivyo ndio labda chama cha Ruto kiweze kupenyeza Western? Kwa sababu sasa unakumbuka saa hizi Raila atakuwa kwa siasa labda za 2027. Sasa labda kutabaki sasa na labda chama ya DAP ya Eugene, alafu sasa na UDA. Hizo sasa ndio zitakuwa chama cha kusema Western. Wewe huoni hivyo UDA inaweza penyeza iwike Western
Unajua muko kwa rally mnakimbia, muko kwa mnakimbia.
kwa rally?
Labda ni kijiti ama ni maili moja, haijalishi.
Haijalishi.
Si wewe uko na tactics yako ya kutumia. Sasa huyu mzee Ruto, sasa wacha nimuite mzee kwa maana sasa ni mkongwe wetu, ni kiongozi wetu, tumempenda, yeye ametupenda. Sasa lazima wewe utatumia zile mbinu yake. Sasa yeye kutumia mbinu yake, Ni kuvunja hawa.
Kuvunja hao.
Nafikiri ni kuvunja hawa na apoteze hawa. Na always msipokuwa steady, viongozi wetu wanameswanga tu namna hiyo. Kumeswa, wanameswa tu namna hiyo.
Wanamezwa hivyo. Na huwezi kuja kuambia mwananchi, kutoa maoni kwa mwananchi, tunataka tumezwe, tutawaletea hii. Hao wanafanyia uamuzi wao.
Wanafanya uamuzi yao kwa maana ni viongozi, kwa maana ni wakubwa, lakini ingekuwa mzuri kama hata Mudavadi ama nani Wetangula Masika akuje on the ground
Wetangula. Hakuja ambia wananchi, nataka nivunje
aone, asione mtu tajiri wa suti na koti afuate huyu, hapana, afuate hata mtu mwenye yuko na vitasi, aulize yeye, unaonaje hiki na hiki, atapewa mawaida na atafaulu.
kabisa. Wewe unaonaje? Atafaulu.
Unaona, atafaulu.
Atafaulu.
Lakini sasa viongozi wetu sijui vile naweza sema, sijui kwa maana wanakubali kila siku kumezwa.
So
Nafikiri 1969 tulikuwa na Minister for Planning ambao alikuwa anaitwa Tom Mboya. Sijui kama wewe umemsikia ama hujamsikia.
Nimemsikia Tom Mboya.
Tom Mboya alikuwa waziri mzuri sana, na ndiye alileta katiba akatoa vipengele zingine zingine. Basi wakati walipishana na Sukuku kidogo, Mbuya aliambia Sukuku, Waluhya they are stepping stone, unakanyaga unaruka.
Unakanyaga, unaruka
Waluhya ni ngazi ya kupanda kutoka chini hadi juu, penye unataka.
penye unataka. Ukisha panda unatoa hiyo ngazi.
Sasa Sukuku naye ndiye alijaribu kumwambia, umesema nimekusikia, na wewe umepanda kwa miti, mimi nimetoa ngazi yangu, utashuka namna gani?
Nimekusikia.
Utararuka. Kweli walitoa ngazi yao.
Walitoa ngazi yao.
Mboya aliendelea, alikufa.
Alikufa.
Sasa ikaonekana hata walio wamefanya nini? Wamemezwa.
Wamemezwa.
Sasa kwa upande mwingine Western Zone ama Western Province, kitambo tuliita Western Province ambao ni Waluhya, tuko makabila ingine mingi, kwa maana Waluhya wanapenda kila mtu, wanakaa na kila mtu.
Wanakaa na kila mtu.
Mudavadi asifanye makosa ya kuvunja chama.
Vunja chama.
Sisi tunajivunia hiyo chama, asijaribu.
Najivunia chama. Asijaribu.
Na akijaribu amesikwa kisiasa, amesikwa maendeleo, amesikwa kila kitu.
Na atakuwa amesahaulika kwa siasa za Western kabisa.
Kuisha kabisa,
We. Hapo hata tufanye nini kwisha.
kuisha kabisa, hata mlia hata mfanye nini, kuisha. Sukuku bado anafuma. Sukuku alikuwa na nani? Alikuwa na Ford asili, lakini wakati alitereza Ford asili iko wewe hata isikiki.
Hakuna hata isikiki. Hata isikiki.
Sasa ndiye atakuwa nani? Atakuwa Mudavadi.
Atakuwa Mudavadi.
Na Mudavadi alikuwa mdogo, Mudavadi si Yanga. Sasa angesimama na uwezo yake, asiwe mtu ya kuyumba yumba, seme bila mimi nilitengeneza hii, nilitengeneza hii na hii ikatosha, sina mambo ingine. Kwa maana kama alikompea urais akakuwa 30, nini ingine?
Na ni kweli.
Amewahi kuwa vice president, nini ingine?
Nini ako ni kiongozi shupavu.
Sasa
Kiongozi hata anaweza jitegemea.
anaweza tanganywa namna gani kiurahisi? Hii ni kutanganywa. Na mtu mwenye anamtanganya kwanza hana chama.
Ana chama.
Ilikuwa ya Wakamba. Kuna hii sijui alikuwa waziri ama nini, alikuwa anavaa kofia kubwa hivi. Unaweza kumbuka?
But nakumbuka hiyo chama kweli ilikuwa kuna wamama watatu walijitokeza, sijui walikuwa bunge.
Mama watatu ndio walianzisha, alafu ndio huyu jamaa akakuja akawanyang'anya. Sasa ndio huyu jamaa akakuja akafanya mambo yake, akapea president. Sasa yeye kwanza hana chama, na tukifika wakati hiyo wakatai.
Ana chama. Na kweli
Tukifika wakati hiyo hao wenye chama wakatai, huyu atafanya nini?
wakataa. Labda alinunua hiyo chama akamalizana nao, wakampea madocument, hiyo story ikaisha hivyo.
Kununua sio shida, kwa maana wewe ni Mluhya. Wewe unaweza oa bibi, ulipe ng'ombe na wakunyang'anyi na umelipa.
Na nimelipa vizuri. Hata kama kuna agreement tumeweka.
Mmeweka. Lakini wakunyang'anya hii bibi wasema basi, si wewe ulizaa watoto kwa mtoto yetu, utachukua watoto lakini hii mambo yako imetosha. Na wakunyang'anya.
Imetosha hapo. Na waninyang'anyia hapo.
Na kuna uwezekano. So Hii chama iko hivi.
Na sasa ukijaribu kuangalia kama huyu Oparanya, kama sasa huenda hao watamalizwa, kama watakubali wavunje hii chama wamezwe na UDA, labda ikuwe siasa zao zimenyamazia hapo. Wewe unaonaje huyu Oparanya? Oparanya anaweza kuja na akue awiki, kwa sababu ukiangalia kwa hiyo last election ya 2022 niliona aliletea ODM kura nyingi sana. Hata ukiangalia wabunge wengi, karibu wabunge 12, 11 hivi wa Kakamega County wali wote ni ODM. Wewe unaona Oparanya anaweza kuja kuwa kiongozi shupavu baada ya,
Unajua ukifuata waje tuendeko kando kidogo tu, kidogo ndio nakuja kujibu tena, takujibu hata utaridhika.
na kwa kujibu hiyo swali
Tuendeko tu kando kidogo.
kidogo.
Mheshimiwa ambao ni gavana wa Kitale, sini Natembeya, sini Natembeya,
Kitale Trans Nzoia County, Natembeya.
sini Natembeya amesema nini?
Natembeya.
Lazima ukuwe na kikapu yenye umejaa nayo,
Labda wacha tuwekee wasikilizaji hiyo video waweze kusikia jinsi Natembeya alivyosema.
sawa.
Msidanganywe na mtu, I'm telling you the truth, even the president knows. Kwamba today akiamuka vibaya sema mtu akwende kabisa. He'll go. And nothing will happen. Hii dunia itasimama, itaendelea tu. That is the reality. Pelekwa kwa meza na watu yako, usijipeleke huko vile unapelekwa, au utasema mimi nileta ile watu 200,000 Your Excellency, kama singeleta hawa Raila angeshinda wewe. Sasa wewe unakuwa rewarded kwa kupeleka Wabukusu 200 kwa kikapu ya president. Alafu unakuja kutuambia now we are in government. Which government? Nonsense. Which government? Which government? Ukipelekwa na watu you can say you are in government, si ndio? Mtu kama Gachagua saa hii alienda na shares, ndiye anaambianga watu tuko na shares. Yeye anaweza kuzwa na mtu kweli? Hawezi. Hata President Ruto wakati alikuwa deputy president alisumbuana na Uhuru sana. Senyewe mnajua? Akaambiwa unatangatanga, unafanya nini? Alifutwa hapo. Ako na watu yake. Na hawa wetu, huyo wetu vile ako kule mbele, ako na nani hapa nyuma? He's just alone. Sasa akisikia kuna kiongozi mwingine kutoka kwa jamii anataka kuongea hivi, unaona hakuna hata anataka kutafutia mambo mengine. Let me tell you, and this is the reality, you can never be the president of this republic kama una watu yako ambao wanakushikilia. Hawezi. My friend, hiyo ni uongo yako kabisa. Lazima kuwe na watu wanakushikilia kwanza, then you can go ahead. Sasa nyinyi wacha tuseme watu waseme mimi ni mkabila tu, but I'm not a tribalist. Waluhya, you are number 2 in Kenya. Saa hizi jamii wa Kikuyu wamejipanga, wamekuwa president mara mbili. They are planning for 2032. Jamii wa Kale wamekuwa mara mbili, si ndio? Sasa tumesimama na Waluo, imekuwa tu matatizo kidogo, inakuja inaenda hivi, si ndio? Sasa wakati Raila anasema anaenda African Union Commission, si ndio? Watu wanaanza kuangalia Kalonzo bwana, nyinyi mko wapi? Where are you? Wakati mnaambiwa mko namba 3 bwana, mko wapi? Na wacha niwaambie, mimi I want to tell you the truth. Kama kura yenu ni ya kujaza jazia watu wengine, wakati mmejaza hivi na mtu anapata, hata hapa Trans Nzoia mnaona mlijazia watu wengine, wako wapi? Wakati wanatafuta kura wanapenda nyinyi sana, hata wengine wanaongea Kibukusu, lakini akichaguliwa anaenda kwa lugha ya mama yake huko. Mwanga likalo mangalibwa mikimi yandu au kuwa anadanganya, ni ukweli. Kukuwa na uongozi inasaidia watu. Mimi nimeona sehemu ambazo wamekuwa na rais, mambo yao iko sawa sawa. Mambo ya miundo misingi, barabara, maji, hata mashule huko huwezi pata mashule ya matope. Watu wako na maji, watoto wanapewa basari na wako na kazi. Kazi ya serikali ikipatikana, hao ndio wanapewa mstari wa mbele. Nyinyi mnajua hii maneno? Ukiangalia census ya Kenya, Wakikuyu ndio wako wengi. Wako milioni 8, si ndio? Wanafuatwa na Waluhya milioni 7. Wanafuatwa na Wajaluo milioni 5.
Wanafuatwa na Wakale sijui ni milioni 4 ama ngapi? Ama namna gani? Sasa bwana sisi. Sasa sisi bwana. Sasa bwana Waluhya bwana. Wale watu wametupita wote bwana. Sasa watu wanasema labda Kalonzo bwana ati Wakamba pia 2032 bwana. Sasa bwana sisi tulikosea Mungu nini bwana? Sisi hatuwezi pata kwa hii kitu bwana. Ama nyinyi vile mnacheza na kura ndio watu wanaudharau namna hii. Sisi tulipeleka watu huko mbele kuongoza sisi kina Wetangula, si ndio? Wamefika huko wamesahau kazi. Hizo Wetangula anatembea na mipini akipiga watu kwa matanga. Wakati wenzake wanaogelea kwa bahari, neka yukamwiti sini mwasoka saa hii. Hii maneno kweli kuna mahali tunaenda kweli? Na mimi naambia wale viongozi wengine ambao wasikii maneno, tunaambia wanapingana huko. Lazima tujipange ama namna gani? Lazima tujipange huko mbele, tunajipanga namna gani ili ile haki yetu ya kutoa ushuru pia pate kurudi wapi? Kuja nyumbani. Ama namna gani? Sasa mimi ningependa kuona watu wakisema kwamba wakati wa mabadiliko imefika. Wacha nione kwa mikono. Haya, wacha tufunge watu yangu. Wacha tufunge, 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 funga, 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 funga. Nikisema mnakata, si ndio? Haya, twende, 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 twende. Mambo ya njaa. Njaa, njaa we, njaa. Umaskini. Umaskini. Ukabila. Ukabila. Ford Kenya. Ford Kenya. Wetangula.
Bwana Hussein, umesikiza Natembeya. Tuendelee.
Ndio nilikuwa nasema amejaribu kuelimisha kitu kidogo, kwa maana ameona vile kulikuwa, ameona kule vile kulienda. So Natembeya kwanza, tukubaliana na wewe ni mchanga kwa siasa.
Ehe.
Umeona?
Ni mchanga kwa sababu si alikuwa nini? Alikuwa county commissioner, county commissioner wa Rift Valley, akatoka tu hapa akakuwa governor.
Alikuwa DC, akakuwa PC.
Na yeye ni governor kwa mara ya kwanza
Sasa ni mtoto kwa siasa, lakini ana maono kisiasa, sababu ukiangalia katika Kitale penye yeye anatawala, yani Trans Nzoia, say wamama wa mboka, say pota pota, pesa zao wanalipa pesa kidogo, 300 shillings kwa stika ni kidogo.
kwa siasa, kisiasa. Ni kidogo.
So unaona sasa akiwa kutaka kuunganisha hii watu ni rahisi kwake.
Ni rahisi. Ni rahisi.
So unaona anaweza kufanya vizuri kuliko hawa.
Anaweza. Anaweza.
Kwa maana ana msimamo na ukiangalia mambo yake ni sawa.
Ni straight.
Nisitue. So kwa hivyo Natembeya anaweza kuunganisha Mluhya, baada ya kuunganisha Mluhya anaunganisha Mkenya. Sasa hapo nafikiri nimemalizia kwa upande Natembeya.
Anatembea. Sasa kumaanisha bado ni mchanga kisiasa.
Lakini ana maono, lakini anaweza unganisha, lakini anaweza fanya.
Lakini ana maono mazuri. Anaweza. Anaweza fanya.
Si anaweza patisha,
Na wananchi pia wanaweza kumsikiza.
wanaweza kusikiza na wanaweza kumfurahia.
Na pia vile vile Wetangula na Mudavadi inafaa wampuuzie ama haifai wampuuzie? Inafaa wafanye jambo ama
Wetangula ni mzee wa hawa, unaona. Mudavadi ndiye anafuata yeye. Wetangula nani Natembeya sijui sana alizaliwa wakati gani ama nini. Sasa wasikatae maneno yake, wasijaribu kufanya nini, kukataa maneno yake.
Kukataa maneno yake.
Waende wamuulize, wakae na yeye chini, wamuulize, kijana, unasemaje? Sasa yeye afanye nini? Ajaribu kueleza, nataka hivi na hivi na hivi.
Afanye uamuzi wake.
Mzee, unaonaje? Yeye afanye nini?
Afanye tena uamuzi.
Nani Masika ajibu. Baada ya Masika kujibu, Musalia ajibu.
Ajibu.
Wa combine hii mambo yao hii. Wakisha combine hii maneno yao hii, waite wazee jamii zote, kina Atwoli, kina nani Kombo, aita wazee wote waende kwa room fulani Kakamega Golf, tumejengewa ni nini kubwa, waende wakae hapo, watengeneze conference yao, waongee mahali penye iko makosa warekebishe.
Wakina Atwoli. Kombo. Tumejengea. Warekebishe.
Kama Wetangula anaenda spidi wamrekebishe na akubali.
Mmerekebishe.
Kama Natembeya anaenda spidi, wamrekebishe, akubali mpaka nani Musalia.
Enda speed wamrekebishe. Mpaka Musalia.
Lakini sasa hii hapana, hii hapana. Hiyo ni sawa na kutoa uchi yako.
Okay.
Ukifanya makosa ya kuvunja chama, wewe kisiasa umesikwa. Kisiasa umefanya nini?
Umesiku.
Umesikwa. So Mudavadi asijaribu kufanya hivyo, atakuwa amesika Waluhya vile watangulizi yake wamefanya.
Walikuwa.
Weta amejaribu kuongoza hii chama kwa muda mrefu, na Weta ndio inatakiwa ashikilie watu vizuri, ashikilie, aone uzito yake na uzito ya Mudavadi iko namna gani. Akiona Mudavadi ni mzito, amuunge mkono, na akiona uzito yake naye imeshinda Mudavadi, Mudavadi naye akubali kufanya nini?
Muunge mkono. Kuunga mkono.
Kumuunga mkono. Lakini sio wakiungana mikono ati tutoke nyumba hii, hapana. Kila mtu akuwe na nyumba, kila mtu akuwe na nyumba, hapo tutakuwa tunaenda mzuri.
Tuende waende, kila mtu ako na nyumba yake.
So Masika naye asijaribu kufanya hiyo mchezo, asimame bila mheshimiwa nani alimuachia, akae ngumu.
Asifanye mchezo. Na ukisikiza hiyo matamshi yenye tumesikiza ya Natembeya, jinsi anavyozungumza, ukiona anapiga vita sana Wetangula,
Hapo mimi sioni kama, siwezi nikasema ama naweza kusema, lakini sijui. Lakini ukweli ni kwamba Natembeya hana makosa, sababu Masika ni speaker na angejua kazi ya speaker ni nini.
ama ukiona matamshi yake ako right.
Masika angejaribu kwenda kuona kama Natembeya ameruka mpaka amuulize mwenzangu iko nini na nini na nini.
Kumeendaje?
Aambiwe wewe unafanya hii, unafanya hii, unafanya hivi. Na ukifanya hivi, ukifanya hivi utatusika. Fanya hivi, fanya hivi. Ili tupate nini? Tupate njia mzuri. Tupate mwelekeo mzuri.
Kama ni ya kuunganisha Western, waongee lugha moja tatu.
Sababu sasa wewe ni namba 3 katika serikali yetu ama katika Kenya. Sasa tuende namna gani?
Atoe mwelekeo.
Auelekeze. Lakini sasa yeye akianza kupiga vita huyu asaidi.
Asaidie.
Aya, ameanza kupiga vita huyu. Ni kama wewe uko kwa nyumba yako, uko na watoto wasichana na watoto vijana, na unatoa nguo unaanza kutembea uchi
Uchi mbele ya watoto si vizuri.
mbele ya watoto, utachukuliwa namna gani?
Ni kitendo ya aibu.
Sasa Masika anaonekana anatoa uchi.
Uchi mbele ya watoto.
Ni kama ni baba yetu. Kwa maana Masika hata kwa parliament ameenda kitambo, serikali ya Moi amekuja amefanya serikali ya Kibaki, amekuwa na serikali ya mstaafu Uhuru.
Ameenda kitambo. Kibaki, Uhuru Kenyatta.
Sasa angekuwa na nini? Angekuwa na kitu fulani ya kuelewa. Maneno mengine anaficha. Yeye ni Mluhya. Wanasema mtu amezi tamu yote, ateme tamu yote. Kuna yenye anatema, kuna yenye anafanya nini?
Na kuna yenye anabakisha na meza.
Anameza. So angekaa namna yeye ni Mluhya, amejua misamiati mingi. Amekaa kwa siasa, amekaa university, amekaa wapi? Sasa ameelewa. Angeenda, yeye ni advocate.
Hata kama ni sheria pia amesoma, anaelewa.
Yeye ni wakili. Amejua.
Amejua.
Akifanya hii anajua ninafanya vibaya ama nafanya vizuri. So hapo yeye naye akitereza atakuwa amejisika kisiasa, amesika wengine.
Huyu Natembeya anaweza kuja kuwa kingpin ama msemaji wa Western, ama bado kulingana na matamshi yake na hizi juhudi zenye ameanzisha za kukutanisha hii region yote ya Western, kukuikutanisha na kuongea lugha moja, wewe unaona atafaulu ama bado ako na kibarua kufanya?
Unajua saa hii kulingana na vile mimi naona kidogo, hawa watu wameanza kuchanuka kidogo. Na unajua kitu yenye inasumbua nyinyi ni moja, ni umasikini. Umasikini. Mtu anaona shilingi 20 anaona kama ni pesa mingi zaidi.
Pesa mingi kabisa.
Hiyo. Lakini wakisahau hiyo kitu, Natembeya ataweza.
Ataweza.
Kwa maana hata kulingana na Kitale kuna tuko na watu kabla yote.
Kabila wote wako huko Kitale. Huko sio kabila moja iko huko.
Sasa yeye kama anaweza kuwa na financial ya kutembea kufanya nini, ataweza.
Ataweza.
Na ni mtu ya maono. Na sisemi Wetangula ni mbaya, sisemi Mudavadi ni mbaya. Lakini Wangerudi chini, waite huyu, wakedi, waongee, alafu waelewane.
Waongee.
Lakini kulingana na vile iko sasa, Wetangula nani
Natembeya.
Natembeya ataweza, akipewa mta ataweza, akuwe na pesa na support, yani ya kusunguka kwa walio wote, alafu akuja asunguke kwa Wanandi, akuja asunguke kwa Wakikuyu, yeye anaweza.
Ataweza. Na akuwe na pesa na support. Kikuyu anaweza.
Na ni mtu mwenye anaweza kuunganisha hata Kenya. Na ni mtu mwenye anaweza kujali labda maslahi ya wanyonge.
Ya wanyonge. Okay, nimeelewa kufikia hapo. Na sasa ukikuja kuangalia huyu Oparanya. Oparanya ako na nafasi hapa kwa ODM kwa sababu unaona ODM iko na two deputies. Kuna Joho na kuna Oparanya. Raila sasa ndio huyo anaondokea kwa siasa ya Kenya. Kama atafaulu hiyo kazi ya kupata kuwa chairman wa AU, sasa itabidi chama atawachia nani? Oparanya na Joho. Wewe unaona kuna nafasi hapa Oparanya kupata kwa ODM ama?
Ukweli ni kwamba iko maneno mawili. Neno la kwanza, Mungu aliumba nini? Dunia. Na wakati Mungu aliumba dunia akaweka binadamu. Binadamu wenye waliwekwa wako
Wako.
walikufa. Sisi tunawafuata.
Oh, oh, si mnafuata. Sisi ni generation nyingine.
Na sisi hatujui hii generation yetu hii iko namba ngapi? Hatujui.
Hatujui.
Na dunia ilisimama sababu wamekufa.
Haikusimama.
So lazima uelewe kitu namna hii. Raila ana haki ya kutoka, kwa maana atakuwa ametoka tu na ngali yako alive. Lakini akikufa accidentally, hatuombei mtu kukufa.
Atuombee mtu
Amekufa accidentally. Hakuna mtu atasimamia hii chama.
na ameondoka. Iko.
Iko?
Iko.
Una ukweli?
Iko, ingawa sasa unajua wanasema, ingawa sasa unajua wanasemanga Raila ndio ODM na ODM ndio Raila.
Una ukweli? Amekufa sasa accidentally. Na ndiyo chama, ndio mambo yote. Lakini amekufa sasa. Nani atakuwa chama, nani atakuwa mambo yote?
Labda kama alikuwa amechagua wenye amechagua kina sasa Joho, kina Oparanya, kina Babu Owino, labda
Aizuru tukuje karibu. Ford Kenya ilikuwa chini ya Vice President akiwa ni Mzee Jaramogi Odinga.
Odinga.
Na Odinga alikuja akakufa. Aliwaachia nani?
Siwezi kumbuka aliachia nani.
Aliwaachia Wamalwa kijana. Chama ilikufa ama iliendelea?
Iliendelea.
So Oparanya anaweza. Na shida ya Oparanya hana finance.
Ni moja. Aha.
Hiyo lazima uelewe.
Amekuwa governor two term.
Yes.
Two terms.
Wacha ukava.
Ana pesa aje?
Wacha ukavana. Amekuwa mbunge, amekuwa waziri, sasa ndiye akakuja akakuwa ni gavana.
Akakuwa governor. Kabisa hana pesa.
Sasa pesa za Oparanya anaweza.
Anaweza.
Kwa maana kitu ya kwanza uelewe, Oparanya sio mwoga.
Sio mwoga.
Oparanya anajaribu kusema ukweli wa mambo. Oparanya sasa amegain experience. Sasa yeye anaweza.
Anaweza. Lakini financial,
Pesa ya kusunguka.
pesa ya kuzunguka na kukutanisha hao watu ndio iko kazi hapo.
Hakuna kazi. Buika, Lugari, Malava, Navakholo ilikuwa chini ya Kakamega. Vile vitu vingine hii ilikuwa chini ya Busia na hii ikakuwa chini ya Bungoma.
Busia, Bungoma.
Kama aliweza, sasa iko kitu kingine itashinda yeye. Na unajua kwetu hapa Kakamega watu wamekauka vichwa sana, lakini aliweza akawalainisha, akajaribu maendeleo kidogo kidogo.
Hakuna. Akawalainisha.
Unajua hata uweze kukawa watoto yote hapana, mpaka kuna wengine
Wengine utasahau.
uweze kusahau, lakini watalemewa.
Ama unapea mingi.
Sasa upeleke hata kidogo kidogo, hata supu. Alijaribu kupea watu supu. Ukikuja kama hapa Kibukara, sasa alijenga soko ndio hii, ingawaje ni kadogo, lakini si ndio hii.
Soko alijenga. Ndio si watu wanajivunia.
Ukienda mahali ingine si yako. Sasa ataweza iwapo anapewa nafasi, iwapo tutakosa kuleta upinzani.
Nafasi.
Na vile nilikwambia umasikini.
Pinzani
Mtu anaona shilingi 100 wakisema kwenda fanya hivi, anaenda anafanya.
na umaskini. Anaenda anafanya hivyo.
Hawezi kufikiria na kesho.
Na kesho. Na hiyo uamuzi yenye anaenda kufanya afikiri madhara yake.
Afikiri. Sasa Odinga akienda ni asante. Ni asante kwa Kenya kwa ujumla.
Lakini kuna watu wenye wanaweza kumrithi. Shida ya Joho, Joho hajaonekana. Wewe umejua Joho?
By the way, tangu tupige kura 2022 alikuja akapotea. But sasa juzi nimeona ameanza kuamkaamka.
Lakini umemjua, amekujaga hata huko atembelee nani hapa Oparanya hapa.
Si rahisi, amegwama tu Nairobi.
Joho sasa amekuwa gavana.
Amekuwa governor.
Oparanya sasa amekuwa gavana.
Amekuwa governor.
Na hiyo gavana yote unataka kusema hawezi kutembeleana?
Ya kweli.
Si wanatembeleana?
Wanatembeleana.
Joho hajatoka kwa Mombasa akuje Western, ndio watu wamjue. Joho hajatoka kwa Mombasa aende Kisumu.
Lakini si amekuwa kwa hizi rallies hizo marally za ODM nini nini.
Wapi? Wacha marale sasa tunasema yani ajulikane.
Ile tu yeye amekuja rasmi sasa kutembea.
Unajua sasa mtu mwenye alileta ugavana alifanya mzuri. Kwa maana mtu akiwa gavana is the president for the county. Ni lazima atengeneze uhusiano na kaunti zingine na mapresident wengine.
Mzuri na kaunti zingine.
We have got 40, 47 presidents in Kenya.
47 presidents.
Unaona? Tuko na mapresident 47. Na lazima wewe kuwa rafiki yao wote, utembee kwao. Njoo nani huyu mtu wetu Oparanya amejaribu kutembea tembea kidogo, alikuwa anakuja hapa analala Eldoret na mwingine nani Mandako. Wewe umeonako Joho? Hata kutoka tu nini Mombasa aenda sijui Kilifi kuona Kingi. Wewe umeona kakienda?
Sijaona.
Sasa huyo ni ngumu. So nafasi hii inaweza kupatikana kwa nani?
Oparanya.
Kwa Oparanya. Na Oparanya anaweza kuunganisha.
Anaweza kuleta ODM pamoja.
Iwapo tunaweza wacha madharau ndogo ndogo, anaweza.
Hussein, mimi nasema tu shukrani. Tumekuwa na mjadala mzuri hapa, tumeweza kujifunza vitu vingi zaidi. Mimi nataka tu kusema asante kwa muda wako. Nimejifunza vitu mingi kabisa. Tena siku ingine tutakuja tufanye tena uchambuzi kwa mambo mengine. Mimi nataka tu kusema shukrani, asante sana kwa muda wako. Labda uko na kitu ya kumalizia?
Yangu kumalizia nikisema ni shukurani kwa kuja kunitembelea, kwa kujadiliana, kukuwa na mafunzo kidogo. Inaweza saidia ama isaidie, lakini nimesema ni shukurani.
Kabisa.
Nakaribisha wakati ingine, wakati kama huu ukuje ndio tuongee mengi, ndio tujifunze mengi.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hivyo ni asante sana. Thank you.
Asante. Mungu akubariki.
Asante.
Bye bye.
Bye.
Tukutane kwa the next video, na please kama huja subscribe kwa my YouTube channel, chukua muda wako subscribe, kwa sababu unapo subscribe ndio YouTube itakuletea notification ya kumaanisha tumeupload video nyingine. Na hii channel ni channel tu ya kisiasa ambapo inachambua mambo ya kisiasa na kukuletea taarifa za kisiasa. So please kama wewe ni unategemea siasa ama unapenda siasa, please kumbuka kusubscribe. Asanteni, tukutane kwa the next video.
Asante.